Wito huo umetolewa na Mkurugenzi Kinga na Elimu ya Afya Zanzibar, Dr. Salim Slim, alipofanya ziara maalum katika hospitali ya Kivunge kuangalia kambi ya macho iliyoendeshwa na shirika la Specsavers na Wizara ya Afya. Amesema shirika hilo la Norway limejitolea kuwapatia huduma za uchunguzi na matibabu wa maradhi ya macho kwa wananchi wa Kivunge, hivyo amewataka kuzitumia fursa kama hizo zinapojitokeza.
Fika. Hili ni jambo zuri kwa sababu pakiwa pana huduma lakini watu hawaji, ni jambo ambalo sio sawa sawa, lakini hii inaonyesha kwamba watu wanataka service. Kwa hivyo sisi cha kufanya ni kuendelea kushusha hizi huduma kwa wananchi ili wazitumie, lakini vile vile pale panapo mbadala tutajaribu vile vile kuambia wenzetu ambao wako nje ya nchi waendelee kusaidia kutoa msaada. Sisi kama Wizara ya Afya tutakichukua serious na tutakifanya kiwe endelevu ili wananchi wa chini apate kufaidika kwa malengo ya kukinga na kuhakikisha tunadumisha afya za wananchi wetu.
Kwa upande wake, mratibu wa shirika la Specsavers Tanzania Pa Jode amesema shirika hilo limeweza kuwahudumia wananchi wa Zanzibar katika huduma za macho kwa miaka 13 hadi sasa na wameweza kuwapatia miwani na matibabu zaidi.
An eye camp like the one we have had now in Kivunge Hospital, we have assisted more than 1,500 people. We still have people outside waiting to come in, so probably we'll end with 1,700 people. We give them free eye tests and we give them free glasses.
Naye mratibu wa huduma za macho Zanzibar, Dr. Fatma Juma, amesema wananchi wengi wa Zanzibar wanasumbuliwa na matatizo ya macho, hivyo amewataka kuchukua tahadhari ikiwemo kuchunguza afya zao mara kwa mara.
Uelewa bado ni mdogo, ingawa tunajitahidi na tuna vipindi mbalimbali vya kuelimisha watu, na tutaendelea kujitahidi kupitia hii elimu ya afya ili watu waelewe zaidi umuhimu wa kuona. Mtu asijikalie tu akaona mimi ndo nuru imepungua ndo basi, lakini tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu, na pia kwa kushirikiana na hawa wenzetu. Wao wanasoma kutoka kwetu sisi, na sisi tunasoma kupitia wao.
Nikiripoti Asha Haji wa.